Tuna bahati kumpata mojawapo waandishi bora zaidi kuwahi kuandika na pia mwanahabari bora zaidi wa karne hii ya 21. Naomba ujitambulishe, wewe ni nani?
Mimi ni Ken Walibora.
Ken Walibora. Tupe tathmini kidogo ya safari yako.
Nimeieleza safari yangu vizuri sana katika kitabu cha Nasikia Sauti ya Mama, Maisha Yangu Utotoni, ambacho kampuni ya Longhorn Kenya Limited itakitoa mwaka huu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiria haitakuwa haki sana kuyamwaga yote yaliyomo kwenye kitabu hicho, lakini nitasema kwa ufupi kwamba mimi nimezaliwa Kenya Magharibi miaka 49 iliyopita.
Naam. Naam.
Nimesomea shule ya msingi ya St. Joseph's katika wilaya ya Trans Nzoia enzi hizo.
Naam.
Sasa hivi ni kaunti ya Trans Nzoia.
Naam.
Nimesomea shule za sekondari tatu, shule ya Teremi wilayani Bungoma, shule ya Suwerwa, shule ya Ole Kajiado, kiwango cha O.
Naam. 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 Naam.
Kiwango cha A, yani kidato cha 5 na 6, nilikuwa shule ya Koilel katika kaunti ya Nakuru.
Naam. Naam. Naam.
Halafu nikakuwa mwalimu wa Kiingereza na Kiswahili katika shule ya sekondari.
Naam.
Baada ya hapo nikaingia katika ile iliyoitwa taasisi ya Kenya ya utawala, ambapo nilijifunza masuala ya social work.
Naam. Naam.
Tulisomea social development, maendeleo ya kijamii.
Naam. Naam.
Nilipohitimu baada ya miaka miwili nikawa afisa wa probesheni, nikahudumu kwa miaka 8,
Naam. Naam.
nikaingia KBC, nikatangaza KBC kwa miaka 3, nikaingia Nation.
Naam. Naam.
Nilisoma taarifa ya kwanza ya radio wakati Nation ilipoanzisha radio na runinga.
Naam. Naam.
Ni sauti yangu ndio ilikwenda asubuhi hewani moja kwa moja kwa mara ya kwanza ndio.
Ndio iliyokuwa kwanza kwa mara ya kwanza. Naam.
Halafu nikasomea wakati huo nilipokuwa KBC nikaingia chuoni, nikasomea taaluma ya fasihi, yani literature katika Kiingereza na Kiswahili katika idara ya lugha za Kiafrika na Kiswahili, nikasoma Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo shahada yangu ya kwanza katika hayo masomo.
Naam.
Alafu baadaye nikaondoka nchini nikaenda Marekani, nikasomea fasihi linganishi
Naam.
hadi kiwango cha PhD. Maana nina shahada mbili za MA ama uzamili, alafu shahada moja ya PhD katika fasihi linganishi.
Naam. Naam. Naam.
Nikafundisha katika chuo kikuu cha Wisconsin Madison kwa miaka karibu 4.
Naam. Naam. Naam.
Alafu nimerejea sasa humu nchini pale pale nilipokuwa mwanzo katika kampuni ya Nation Media, ambapo sasa nasimamia masuala ya viwango vya lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Mwanzo uliandika kitabu cha Siku Njema wakati gani?
Kitabu hicho nimeanza kufikiria kuhusu msuko wake mwaka 1987.
87.
Niko kwenye basi kutoka Nairobi naelekea Kitale usiku.
Naam. Naam.
Sheria kwamba watu wasisafiri usiku ilikuwa haijapitishwa.
Naam.
Kwa hiyo wakati nasafiri usingizi ukaniparama.
Naam. Naam.
Ikawa sasa badala ya kulala naanza kufikiria juu ya kumjenga mhusika.
Naam.
Anaelelewa na mama, mama anafariki, hamjui baba.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo swala zima la kumsaka baba, maanake sasa mama alikuwa tegemeo, hayupo tena.
Naam.
Kwa hiyo msuko wa hadithi ile ukatungika akilini mwangu mzima, msuko mzima wa ile hadithi.
Naam. Naam.
Tulipofika Kitale ilikuwa ishakamilika.
Na ilichukua muda gani kuchapisha na hadi kufikia kwa msomaji?
Mwaka 1988 nilianza kuiandika.
Naam.
Maanake niliandika kwanza akilini 87.
Naam. Naam.
Nikaanza kuandika kwa mkono, sio kwa laptop ama tarakilishi, maanake ilikuwa enzi ya watu wachache kuwa na vitu hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nikaanza kuandika 88, nikapeleka 89 kwa mchapishaji mmoja akaikataa.
Naam. Naam.
Mwaka 90 nikaipeleka kwa mchapishaji mwingine, akaleta ripoti kwamba Kiswahili cha mwandishi kizuri, Lakini hadithi yenyewe ovyo.
Naam. Naam.
Lakini akapendekeza afumue hadithi nzima, aifume upya.
Naam. Naam. Naam.
Inaweza ikachapishika ikishafika hapo. Aifumue, aandike upya.
Naam.
Nikazingatia habari chanya aliyoitaja pale aliposema kwamba lugha iliyotumika ni ya aina yake.
Naam. Naam.
Sasa hilo ndilo lilonipa moyo na motisha.
Naam.
Nikasema kama walikwishaona kitu kizuri katika uandishi wangu, basi pale waliposema kuna udhaifu nitapafanyia kazi.
Naam.
Nikafumua, nikawapelekea mwaka huo wa 90, halafu mwaka wa 93 wakanirejeshea, wakasema tushakubali kuchapisha.
Naam. Naam. Je, uliwahi kufikiria ukiandika kwamba kitabu kile watu watakichukulia kwa njia walivyokichukulia sasa hivi? Kwa sababu kitabu kile kinapendwa sana, hakujawahi kupendwa riwaya ya Kiswahili kama kinavyopendwa hicho.
Kwa kweli nafikiria mhusika wa Ibrahim Hussein katika Kinjeketile,
Naam. Naam.
wa jina hilo hilo la Kinjeketile, anasema kwamba mtu huzaa neno, neno likawa kubwa kumzidi yule aliyelitunga hilo neno.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri mimi ilikuwa ni kazi ndogo kwangu, sikujua kama itakuwa na hatma kama ile ambayo hatimaye ilikuja kutokea.
Naam.
Mimi sikujua kwanza kwamba watachapisha.
Naam.
Maanake Ken Walibora, Ken Walibora nani?
Naam.
Nyakati hizo ukitaja hilo jina, nani analijua? Hamna, hata kwetu kijijini hakuna aliyenijua. Ni mimi nilikuwa si chochote si lolote.
Naam.
Kwa hiyo haya kwamba baadaye kitabu hiki kilikuja kufana ni mambo ambayo sikuyatarajia.
Naam.
Lakini niongeze kwamba mwaka 93 hawakuchapisha kicho kitabu.
Naam. Naam.
Baadaye waligeuza maoni, akasema kwamba vitabu walivyopitisha wachapishe walikuwa wamevifikiria upya, wakasema hawachapishi tena.
Naam.
Kwa hiyo kitabu changu kiwa mojawapo ya vile vitabu vilivyoorodheshwa kutochapishwa.
Naam.
Kwa hiyo nikarudishiwa mswada tena.
Naam.
Halafu baadaye mwaka wa 94 nikawarudishia, wakati kulikuwa na mabadiliko ya wasimamizi katika kampuni hiyo ya utoaji vitabu, ndipo wakaanza kukishughulikia upya kana kwamba kilikuwa hakijawahi kufika huko.
Naam. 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 Naam.
Wakakitathmini upya, wakapitisha, kikachapishwa 96, 97 kikafanywa kitabu cha lazima kusomwa katika shule za sekondari nchini Kenya.
Naam. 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 Watu wanadhania kwamba labda watu ambao wametoka Uswahilini, Mombasa, Tanzania na sehemu kama zile ndo wanaweza kuzungumza Kiswahili kizuri au wakaandika vizuri kwa Kiswahili. Imekuwaje wewe hujatoka sehemu zile na mpaka sasa hivi una Kiswahili kizuri, una vitu vizuri umefanya kuhusiana na lugha ya Kiswahili?
Mwanzo sina hakika kama uwezo wangu wa Kiswahili unanistahilisha kutajwa miongoni mwa wanaoandika ama kusema vizuri. Nafikiri kuna watu wengi wananizidi kwa kila hali, lakini napenda niseme kwamba katika lugha ya Kiingereza maandishi ya Mnigeria Wole Soyinka, ambaye yeye kabila lake ni Myoruba, yana ubora kuliko ubora wa Waingereza asilia.
Naam. Mhm.
Hapana mtu katika enzi yetu anaweza kukisarifu kwa namna ambavyo Wole Soyinka anakisarifu, na yeye ni Myoruba alozaliwa na kulelewa kwao Nigeria.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Inakuwaje? Tunachojifunza hapa ni kwamba lugha haina mwenyewe.
Naam. Naam.
Lugha ni nyenzo ya mawasiliano kwa kusema ama kwa kuandika, na mtu yeyote anaweza akajifunza lugha akabobea katika hiyo lugha akawa ana ujuzi na umilisi kumzidi mwenyeji.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi mwenyewe utashangaa, labda usishangae, kwa miaka mingi nimefundisha Wamarekani Kiingereza,
Kiingereza wa Marekani.
wala lisiwe ajabu, maanake ni ile mantiki tu kwamba ile lugha ukijifunza una uwezo wa kuwafundisha wengine, hata wale ambao wanasemwa ni wenyeji.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sio ajabu. Na hata hivyo Kiswahili changu bado nakiri, mimi nakiri kwamba mimi bado ni mwanafunzi wa Kiswahili.
Wewe ni mwalimu pia.
Ndiyo, lakini wajua wanasema kwa hakuna bingwa wa mabingwa, hakuna mtu anayejua kila kitu.
Kwetu wewe ni mwalimu. Naam.
Na mimi mara nyingi huwashangaza hata watu nakofanya kazi, napowauliza vijana wadogo sana, nawauliza maana ya neno na matumizi, wanashangaa sana.
Naam. Naam.
Maanake ipo dhana ambayo si ya kweli kwamba mimi najua kila kitu.
Naam.
Mambo mengi sana mimi siyajui.
Naam.
Labda uandishi wako ni kitu gani ambacho kinafanya uandike riwaya fulani? Kwa mfano ukiandika Siku Njema, je, ni matukio ya kweli ambayo umeyaona au ni ubunifu tu?
Swali zuri. Mimi naandika kulingana na kalamu yangu inaponipeleka.
Naam. Naam.
Naifuata kalamu.
Naam.
Iwapo kalamu itaakisi mambo niliyoyaona kwa macho yangu au niliyoyasikia ama walioyaona watu wengine ama kuyasikia, basi ni sadfa.
Naam. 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 Naam.
Lakini muhimu hapa ni kwamba hata kama chanzo cha yale ninayoandika ni mambo yaliyoonwa au kusikiwa, sehemu kubwa ya hiyo kazi ni ubunifu.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana tunazungumzia ubunifu.
Naam.
Yaani ubunifu ni uwezo wa kuleta kitu labda ambacho kipo lakini ukakifanya kikachukua sura ya upya.
Naam.
Huo ndio ubunifu tunaouzungumzia.
Naam.
Na nafikiria katika kutathmini kazi yangu, baadhi ya wasomaji wamesoma vibaya.
Naam.
Mathalani wanafikiria kwamba nazungumzia maisha yangu. Hata kidogo. Nazungumzia maisha yangu katika tawasifu,
Naam.
ambayo ni kazi ambayo imejitangaza moja kwa moja kwamba ni historia ya maisha yangu.
Naam.
Lakini kazi zangu za ubunifu ni kazi za ubunifu, kazi za kufikirika.
Naam. Naam. Mwandishi anaandika vitu afu vinakuja kutokea baadaye. Kwa mfano ukiangalia Kufa Kuzikana, yale ulioandika pale yalikuja kutokea kwenye mwaka 2007. Ukiangalia kwenye Ndoto ya Marekani nadhani ulikuja kwenda Marekani baadaye. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo?
Sadfa tupu, sadfa.
Sadfa.
Mwandishi hana uwezo wa kutabiri.
Naam.
Ngugi wa Thiong'o katika kitabu chake cha Wizard of the Crow anazungumzia mhusika ambaye watu wanakwenda kwake kunywa maji na wanapona magonjwa ya aina aina, maradhi mbalimbali, ndwele mbalimbali.
Naam. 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 Naam.
Wanakwenda kwake, watu wanataabika sana, wafike au wafikishwe katika hali mbalimbali.
Naam. Naam.
Anaandika kitabu hiki kabla mzee mmoja huku Tanzania kuwa kivutio kikubwa kwa wale babu kule Tanzania, ambako watu walikuwa wanakwenda wanasema na kunywa maji wanapona maradhi ambayo hayana tiba.
Babu. Naam. Naam. Naam.
Yeye alijua kama huyo mzee atakuja.
Hakujua.
Na mimi nilikuwa nazungumza haya na mzee Ngugi tulipokutana Ujerumani katika kongamano, tukawa tunacheka tu.
Naam.
Na vile vile manake si mimi tu,
Naam.
Chinua Achebe alizungumza juu ya mapinduzi ya serikali katika A Man of the People.
Naam. Naam.
Baadaye ikatokea mwaka 69 Nigeria, wakamshika wakafikiria kama amehusika, alikuwa anahusika katika ile njama ya mapinduzi, lakini hakujua, mwandishi anaandika tu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi nafikiria siwezi kusema kwa mkataa na kwa kujiamini sana kwamba mwandishi ni mtabiri.
Naam.
Ikija ikatokea huwa ni sadfa tu. Kazi ya mwandishi ni kuandika bwana. Mtabiri ni mtabiri.
Naam. Unahisi vipi unaposikia watu kizazi kipya wakiongea Kiswahili ambacho sio ama wakiharibu Kiswahili?
Po jambo anasema mhusika mmoja niliyembuni katika Kidagaa Kimemwozea kwamba yeye zamani alikuwa ni askari polisi wa lugha,
Naam. Naam.
askari polisi wa sarufi, kwamba watu wakiboronga sarufi anawakosoa.
Naam.
Alafu akafika pahala akasema potelea pote, kama ni hiari yao kusema Kivoloya wacha waseme.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nakereka, nakereka kwa kweli, kwa sababu mambo ni kama yana mtafaruku.
Naam. Naam.
Wakenya wanapitisha katiba, wanasema kwamba Kiswahili sasa si lugha ya taifa tu, ni lugha rasmi vile vile.
Naam. Naam. Naam.
Kisha katika mawanda yote rasmi Kiswahili hakizungumzwi, badala yake ni mfano wa Kiswahili.
Naam. Naam.
Hilo linanishangaza sana. Kwa hiyo nafikiri labda itabidi wakati watu wanapopiga kelele hizi za kusema katiba ibadilishwe, wabadilishe kile kipengee kinachosema Kiswahili ni lugha rasmi, waseme Sheng ni lugha rasmi.
Naam.
Manake ukisikiza redio
Naam.
watangazaji wanatangaza Sheng, watu wanaopiga simu wanapiga simu kwa Sheng, wakituma arafa wanatuma arafa za Sheng, yule mtangazaji akicheza wimbo anacheza wimbo wa Sheng, na vile vile matangazo ya biashara ni matangazo ya Sheng.
Naam. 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 Naam.
Sasa Kiswahili kina nafasi gani?
Akina.
Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba hapa Kenya Kuna hata kituo chochote cha redio ama cha runinga ambacho ni cha Kiswahili? Hamna. Na hilo mimi lanikera.
Kwa wale ambao labda wanatazamia kwa waandishi katika miaka ya halafu, utawapa wosia gani?
Nafikiria jambo la kwanza ni kwamba kuna vizingiti.
Naam.
Inabidi mtu kuwa na subira sana, kwa sababu unawapa mswada, watoaji vitabu wanakaa nao sana.
Naam. Naam. Naam.
Na kama nilivyokueleza, nilipowapa hawa wachapishaji wa pili wa mswada wangu wa Siku Njema, walikubali kuchapisha, kisha wakaghairi nia, wakasema hatuchapishi.
Naam. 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 Naam.
Sasa haya mambo yanamfanya mtu anatamauka. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba vizingiti hivi visiwatamaushe.
Naam.
Hatimaye wakishachapishwa watapata matatizo ya mauzo, maana wachapishaji wanataka kuchapisha hasa vitabu vya kiada
Naam. Naam.
na vitabu vya ubunifu hawana haja navyo, isipokuwa kama vimeteuliwa kwa vya kusomwa kwa lazima.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye maduka ya vitabu, unaulizia kitabu chako hukioni, hawakusambaza.
Naam.
Sasa unauliza walichapisha kwa nini? Nakupa mfano. Mimi nimechapisha kitabu Septemba mwaka uliopita, mpaka leo maduka yote niendayo ya vitabu hakimo.
Naam. Naam.
Ukiuliza hamna.
Naam.
Sasa utaelezaje haya? Alafu sasa tatizo la jingine ambalo wanapaswa kukabiliana nalo ni kwamba kuna sasa hawa wanaoghushi vitabu, wanakwenda wanavichapisha River Road na kwingineko, wanauza, alafu watu wakikuona nafikiri una hela, kumbe vitabu vinavyouzwa si vyako, au wameghushi vile vitabu na wamepata natija, wamevuna kile ambacho hawakupanda.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni matatizo, mbali na husuda kutoka kwa watu wanaofikiria ukifanikiwa wewe ni adui wao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo watakusema mambo ambayo si ya kweli.
Naam. Ken Walibora ameandika vitabu vingapi kwa sasa?
Idadi unishinda kukumbuka, lakini ni zaidi ya 40.
Vingi kweli.
Kuna watu wamenizidi, najua hapa hapa Kenya wameandika zaidi ya mimi, kama Wamitila na Said Ahmed Mohamed wa Zanzibar, yeye ameandika zaidi yangu mimi.
Naam. Naam. Kuna wakati ambapo umewahi kukaa bila kuandika ama maisha yako ni uandishi?
Uraibu uandishi kwangu mimi.
Naam.
Kama mvutaji bangi ataishi vipi bila kuvuta bangi?
Hawezi.
Basi na mimi siku ambayo siandiki tena, nafikiri mnaweza kutayarisha maziko yangu.
Naam. Labda tukimaliza, una ujumbe gani kwa wanahabari?
Wasikilize maoni, wakikosolewa wakubali.
Naam.
Maanake hawakubali. Nakupa mfano.
Naam.
Katika Kiswahili watu lazima uweke wa kuwataja.
Naam.
Unasema Wakikuyu, unasema Wamasai.
Naam. Naam.
Hata kama utatumia neno jamii pale, utasema jamii ya Wakikuyu, jamii wa Masai, jamii ya Wadigo.
Naam. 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 Naam.
Sasa hili la kwamba vyombo vya habari vya Kenya sasa vinasema jamii ya Kikuyu, jamii ya Jaluo, hiyo walitoa wapi? Maanake ile wa jamii ya Waswahili, jamii ya Wazungu, jamii ya Wafaransa, sio jamii ya Faransa, hii walitoa wapi?
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukiwaambia hawakubali, hawakubali, wanashupaa shingo.
Kwa hivyo cha msingi wasikilize.
Wasikilize wakikosolewa.
Naam.
Lakini unajua ubaya wa kwamba vyombo vya habari, mtu anapata jina, anapata umaarufu.
Naam. Naam.
Sasa akipata hayo mambo anakuwa haambiliki, hasemezeki.
Naam. Shukran sana.
Nami nashukuru sana kaka Sam kwa kunihusisha katika kituo chenu cha redio.
Naam.
Shukrani sana.